Nimekusalimu katika jina lake Yesu Kristo. Kwa majina yangu najua wanijua ni Apostle Jane Kamau, na ninataka tuombe kwa ule ujumbe naenda kuachilia hapa siku ya leo. Nataka tuombe kwanza ndio Mungu akatupatie mwelekeo. Acha na tuombe. Asante Mungu, nakupa sifa na kuinua, kwa hakika wewe ni mwingi wa rehema. Asante kwa kila jambo na kwa kila maneno unayofanya na unapotuelekeza. Ninakupa sifa na ninakuinua. Tazama, tumekuwa tukiomba kwa siku nyingi sababu ya taifa letu la Kenya. Na kama unavyosema katika maandiko matakatifu ati hakuna jambo utalifanya bila kujulisha manabii wako. Asanti Bwana kwa kunikuwa ukinijulisha pamoja na manabii wako wale wengine uliteua na ukawapatia mafuta. Asanti Mungu, naomba wakati napoendelea kuachilia ujumbe ukawe pamoja nasi na ukaniongoze na ukanielekeze. Na ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na tukaamini. Amen. Wapendwa, nimekuja kuwajulisha jambo moja. Ya kwanza ni vizuri wakati Mungu anapoongea, wacheni tushike na tuombe. Tusikue watu wa kukimbia wakati kumeharibika, na tusiwe watu wa kukaa na kuanza kuuliza kwa nini ikawa namna hii. Mungu ajua sababu ya kila kitu. Na siku hii ya usiku kuna mambo mengi sana Mungu ameongea, na mostly nataka kuongea kuhusu yale imekuwa ya leo asubuhi. Niliona nyuki nyingi sana zikawa zikakuja na zikaingia katika madhabahu moja, na vile ziliingia pale kwa madhabahu niliweza kuona President Ruto na nikaona First Lady kwa hiyo madhabahu, na walikuwa wanajaribu kutoa zile nyuki kwa madhabahu. Na hapo kwa hiyo madhabahu kulikuwa na watoto, lakini hawakuwa watoto wadogo, walikuwa vijana wakubwa hivi tu, majenzi na wasichana walikuwa katika madhabahu, na zile nyuki zikaanza kuattack hao watoto. Sasa nikaona President Ruto na First Lady wakaingia kwa hiyo madhabahu wakaanza kuziondoa. Nami mahali nilikuwa nikiwaangalia, sauti kaniambia, ambia wale hiyo sio kazi yao kuondoa nyuki kwa madhabahu. Na nikaambiwa niwaambie ya kwamba zile nyuki wao ndio wamejua mahali zimetoka, maana niliambiwa ni zao. Ati hizo nyuki zilikuwa zinaattack watoto pale kwa madhabahu, zilikuwa zao, ni wao walikuwa wameziachilia. So nikaambiwa waondoke na wachane na hiyo kazi ya kuondoa nyuki. Kukakaa ndio niliweza kuona President Ruto na mzee mwingine alikuwa mkubwa, alivaa kanzu ya black, na President Ruto akawa amevaa kanzu nyekundu, na yule mzee alikuwa anamuongoza, alikuwa amebeba staff. Na vile aliingia, wakaingia kwa madhabahu wamefuatana. Na hapo ndio sauti kaniambia, ambia Ruto. Juu Mungu hakuniambia president, nilisikia kaniambia ambia Ruto, na huyo mzee anaitwa Patel anamuongoza. Niliambiwa Patel. Na huyo Patel wameenda sana na wamekuja sana, wameingia kwa madhabahu, na ni nani amewapea ruhusa? Nani amepea Patel na Ruto ruhusa ya kuingia kwa madhabahu yangu? Na sauti kaniambia sababu yao kukosea madhabahu ya Mungu heshima, Ruto na Patel, God is going to strike them. Hiyo ndio ile sauti nilisikia, ati God is going to strike them. Na wakati nilipoondoka pale, nikaacha Mungu akaniambia kuhusu yale yatarudi kutendeka, akaniambia kazi yangu ni kusimama, na nikaona nikiwa mahali juu nikiambia watu ni kutubu, kutubu, kutubu. Nilikuwa natangaza repentance kwa kila kona, nikaona nikitangaza repentance, nikaona watu wengi wanasherehekea Hawajui ya kwamba kumeharibika. Maana nilikuwa nimeona kumeharibika sana. Na hapo ndio nikasikia nikiambiwa ya kwamba ati siku zake ya kurudi Mwenyezi Mungu Yesu Kristo kurudi, ati zilikuwa ati Mungu amekuwa amepostpone mara kama 4, lakini kwa raundi hii amechoka, na hata kama sio wakati ule angetaka Yesu Kristo kujia kanisa, akaniambia ya kwamba sasa sababu ya yale mambo yamekuwa yakifanyika, amekubali mwanawe arudi akujie kanisa. Kwa hivyo wapendwa, sababu ya yale mambo yanakuwa yakiendelea, mimi nawasihi tuendelee kuomba na tujiweke kwa utakatifu, tukae kwa njia za Mungu, tuendelee kuomba na kuombea taifa, na ndio Mungu atukumbuke. Kile kitu naweza sema ni kwamba viongozi wote, vile niliambiwa, viongozi wote, maana sio President Ruto peke yake, pamoja na huyo mtu anayemuongoza, wale wote wamemsurround. That was the another message. Wale wote wamemsurround. Roho na Mungu akaniambia kwamba ata attack na ata strike wale wote wamekuwa wakiongoza kwa maagizo baya katika taifa la Kenya. Na akasema wataaza, wengine watakufa, wengine watakuwa bedridden, wengine watakuwa familia zao watapoteza, watainukania wenyewe kwa wenyewe viongozi, na vita itakuwa kali sana katika government. Hivyo ndivyo nilisikia. Maana ile nguvu ilikuwa inawaongoza, yale madhabahu ilikuwa inawaongoza. Mungu akaniambia ameyamaliza nguvu, hayana nguvu tena. Kwa hivyo tuendelee kuomba na Mungu atubariki. Naitwa Apostle Jane Kamau na niko hapa Nairobi Umoja, na Mungu aonekanie tukiendelea kuombea taifa letu la Kenya na mataifa mengine na serikali yetu, wale wanaotuongoza. Asanteni.